Hallelujah. Hey, clap for them. Hallelujah. Amen and amen. Father, we thank you. We thank you for this service. We thank you for your anointing as we minister your word. Let it have access to the heart of your people. Let it transform their life. Let it bring light to their understanding. For in Jesus' mighty name we do pray and believe. Say amen. We are going to share from the book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 1. Hallelujah. Amen. Amen. Nimeshukuru kuona Nora. God bless you so much. Amen. Aya, kitabu cha Mhubiri. Wow. Harakisha. Nimemuona Mungu nikitenda,
Nimekutana na
na yewe
Yesu,
nimemuona, nimemuona Elohim ukitenda, nimekutana, nimekutana,
nimekutana na wewe Yesu,
yeah. Nimemuona, nimemuona.
nimekuona Elohim ukitenda.
Hallelujah. Amen. Amen. It says there is time for everything and a season for every activity under heavens.
A time for everything and a season for activity under the heavens.
There is time for everything. And in every season, there must be an activity or a purpose. Bwana asifiwe. The first level of wisdom, it is the wisdom of timing. It is the wisdom of timing. Ukimiss divine time, ukimiss appointed time, ukimiss time ya ujana, alafu unatokezea ukiwa mzee, inamaanisha kuna time ulipoteza.
Oh yes.
Wacha niseme hivi, umewahi ama umeona mzee akichunga anakuwa watchman babu hivi? Naongea na mtu, naongea na mtu. Inamaanisha nini? Inamaanisha ali waste time yake ya ujana. Hiyo sio time ya kwenda kulala nje na baridi. In fact, hakuna kitu huwa wanachunga, wanajipelekaga mahali pale kulala. So wanaona mzee wanaona huyu mzee ana mambo mengi kama vijana, so wanampatia, wanamhurumia hiyo nafasi. Mimi ninaomba kwamba don't waste your time.
Amen.
Don't waste your season.
Oh yes.
Mimi ninaangaliaga wamama wa hapa vile wanajifanya ni kama mashosho. Naangalia wazee wa hapa, in fact ni wadogo hata kuniliko, lakini vile wana behave, vile wanatembea, unaona mtu anavuruta mpaka viatu chini, yani badala atembee tu vizuri, anavuruta kila kitu, yani anatembea ni kama hana matumaini. Leo ninatangaza, operate in the season of time. Si tight time. Si tight time. Season ya wakati. Kuna wakati wa kila kitu. Hallelujah. So wakati una miss hiyo season of time, utakuwa overtaken. Kwa mfano mtu wa Mungu. Niangalie mtu wa Mungu. Niangalie kwa maana ni wewe nasomea leo. Kwa mfano utokee na hii biashara ya simu ya jamii. Yeah? Sasa unasema ninataka kuweka simu ya nini? Simu ya nini? Simu ya jamii. Itafanya kazi sahi.
Haiwezi.
Kwa sababu gani?
Kila mtu ameadvance. Imepitwa na wakati.
Imepitwa na nini?
Na wakati.
Wakati ambayo tuko, hiyo wakati hakukuwa na kukopesha credit. Saa hii wanakukopesha. Hata walikukopesha jana, tena leo unasema ninataka tena, wanakukopesha. Wanakukopesha. Wanataka ukue kwa deni, yani unakula ya kesho. Sasa hiyo biashara haiwezi fanya kazi. Mimi niko hapa kuambia kwamba Mungu akusaidie ujue wakati.
Oh yes.
Ujue nini?
Wakati.
Wakati. Mama akiwa mjamzito hasaangi next week. Kuna process of time. Kuna process of time. Ya miezi ngapi?
9.
Wacha tuende weeks. Unajua wazee wajuangi weeks.
40.
40 weeks.
Yes.
Ama 38 hapo hivyo. Mama anaweza fanya nini?
Anaweza jifunga.
Unajua kwa nini haikuangi mtu anapata mimba leo alafu baada ya 21 days anazaa? Ndio iprepare huyo mama kulea huyo mtoto, iprepare baba kununua.
Bas.
Inamwambia there is hapa mbele mgeni anakuja, so lazima ujiandae. There is weka hiyo mstari. One level of wisdom, you need to operate in the wisdom of time.
Oh yes.
Wacha kufunga akili yako. Jiambie siku zinaenda mbio. Unajua upendi hiyo ukweli. Jiambie majira yanaanza kunipita. Bwana nisaidie, nikomboe wakati wangu.
Oh yes. Amen.
Lord, help me to redeem my time.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mambo ambayo unatakana unakataa. Unasema Bwana, uzee wangu haitakuwa ya kuombaomba watu.
Amen.
Sasa Bwana, nipatie nguvu ya kukomboa wakati huu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Hii kanisa tulijenga baada ya kutoka kwa COVID. Sasa saa hii tukiamua kujenga hii kanisa, oh my God, nitabaki hapa na Brian na wamama wengine wawili. Kwa sababu gani? Kumbe kuna time ya kila kitu.
Yes.
Saa hii simiti unarudishiwa shilingi 10. Na that time tukijenga tulikuwa tunajenga na 560, 600. Tulikuwa tumejaza mpaka simiti imejaa hivi hivi hivi. Because ilikuwa tuko kwa divine time. Leo ninakataa kukuwa overtaken by time.
Oh yes. Amen.
Aguza mtu mwambie wanaongea juu yako.
Wanaongea juu yako.
Mwambie amuka.
Amuka.
Mwambie masaa yanaenda.
Masaa yanaenda.
Tulikuwa tunaambia kijana yetu sasa, uko na miaka ngapi? Unaenda 20?
19.
19. Oh, I wish ungekuwa 20. So alisoma akiwa mdogo. So anaenda 19 mwisho wa hii mwezi ndiye atakuwa anafunga 19. Tukamwambie na 25, na sikudanganyi, lazima ukuwe umeoa. Either una kazi ama una hatia. Hey, ni mapema tukamwambia tunaenda na time, tunaenda na time, tunaenda na time. Tunawaambia ukiwa university lazima ujue utapata pesa wapi. Naongea leo kama baba.
Yes.
There is a time for everything.
And a season for every activity.
Nipatie King James. Nipatie King James. Give me King James version. My God. Wisdom of time. Sema wisdom of time.
Wisdom of time.
Wisdom of time.
Receive the wisdom of time in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inasema hivi, to everything there is a season and a time to every purpose under heaven.
To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven.
To everything there is a season.
Season.
Mimi ninaomba hii season isikupite.
Amen.
Wacha nikwambie na nikwambie vizuri, nikwambie vizuri. Sioni nchi ikirudi mahali ilikuwa. Hatunaongojea tukitoa huyu sasa let me tell you, tumia hii wakati.
Oh yes.
Tumia hii wakati mgumu.
Amen.
Ukianza kufanikiwa this season, hata season nyingine mzuri ama ngumu ikikuja utafanikiwa.
Yes. Amen.
You have to change your mindset. You have to reset your mind. Lazima ubadilishe kuwaza kwako. Ambia mwenzako hatuishi hapa milele.
Hatuishi hapa milele.
Hey, sema amen.
Amen.
Alafu inasema nini? Verse 2 inasema, my God. Na leo sihubiri sana, leo naongea sana. A time to do what? To be born. Tayari ulishazaliwa. Ambia mwenzako ulishazaliwa wewe.
Nilishazaliwa.
And a time to do what?
To die.
So hiyo time haijafika, lakini haiko mbali sana, iko katikati hapo. Leo natangaza usitoke kwa hii dunia kama ulikuwa unapita. Toka, ukitoka kwa hii dunia, hakikisha the next generation hawatakulilia kwa sababu haukuwapanga.
Yes.
Leo ninaomba time of season.
Oh, yes.
Ninaomba wisdom of season iingie kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Aseme amen.
Amen.
Hallelujah. Mimi kuna vitu ambavyo vimenipita na ninaambia Bwana zilipita nikifanya kazi yako. Sasa ninaomba Bwana, redeem my time.
Oh yes.
Redeem my season.
Yes.
Redeem my time.
Amen.
Redeem my season.
Oh yes.
Leo ninaomba redemption. Kama kuna ukombozi, ni ukombozi ya wakati.
Oh yes.
Apokea ukombozi siku ya leo.
Amen.
Apokea ukombozi siku ya leo.
Oh yes.
Aguza mwenzako mwambie hapa si mahali ya kuzubaa.
Hapa sio mahali ya kuzubaa.
Redeem your time.
Redeem your time.
Mimi naangalia watu wanacheza na Mungu ni kama hawako serious. Hapana, Mungu ni Mungu wa season. Mungu ni Mungu wa time. Mungu akikupatia season fulani anatarajia umaximize that time.
Oh yes.
Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
Amen.
A time to plant and a time to pluck up that which is planted. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati pia wa kuvuna kile umepanda.
Oh yes.
Leo ninatangaza usipite kwa season na hakuna kitu umepanda.
Yes.
Hakuna kitu utavuna. Ati naongojea Disemba ndio pesa inakuaga. Umefanya nini hapa katikati ndio pesa ikue Disemba? Leo ninatangaza jifundishe majira ya kupanda.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio unaona ninaangalia venye watu wana tithe. They don't tithe according to the time and their season. So unaona kwamba kesho kutakuwa na ugumu. Mungu atusaidie.
Yes.
Apokea wisdom.
Amen.
Wisdom of what? Wisdom of what?
Wisdom of time.
Wisdom of what?
Wisdom of time.
Wisdom of what?
Wisdom of time.
Niliambia Providence, kwangu ukifika 24 unaoleka. Yaani niko serious. Na unajua mimi nikisema ninamaanisha. Sijaribu. Ati hey, hiyo ni mapema, hakuna mapema, jua tu. Ukiona venye mwili yako ina develop, sasa imemea matiti, sasa iko hivi, inakuambia, inakuandaa kwa season yenye iko mbele ya kunyonyesha. Ama naongea vibaya? Sinaongea tu vizuri.
Yes.
Ukiona sauti imeanza kubadilika, inamaanisha inaanza kukuunda kuwa baba. Ulikuwa unaongea na soprano kama nani, lakini sasa sijasema mtu. Wasinichukue hapa. Hallelujah.
Amen.
Wacha tuende kwa the second season. Second, not season, wisdom. The first wisdom, it is the wisdom of time. Proverbs 13 verse 20. Oh my God.
Proverbs 13:20. Are you there? Inasema nini? He that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed. Weka kwa Kiswahili. Shapareke pealaba. Hapana tembea na kila mtu. Hapana, ati huyu ni rafiki yangu na hata mfanani. Inasema nini? Soma, soma, soma. Inasema
Enenda pamoja na wenye hekima,
nawe utakuwa na hekima.
Enenda pamoja na wenye hekima
nawe utakuwa na hekima.
Aha.
Bali rafiki wa pumbavu ataumia.
Mimi ninakataa kutembea na mtu ambaye hana hekima. Mtu mwenye hana hekima hakuna kitu ataongeza kwa maisha yako. There is no value addition. Hakuna kitu anaweza ongeza kando na kusengenyana, hakuna kitu ingine. Nasema ukienenda na mtu mwenye hekima, there is a direct impartation of wisdom. Unapokea hekima, unapokea, unaanza kufunguka. Leo ninatangaza the second wisdom, it is the wisdom of relationship. Wisdom of relationship. Tembea na watu wanakufanana. Tembea na watu wanakufanana. Enda chama ya watu wanakufanana. Bana kaa chama amfanani, wewe sasa ndio mjuaji kwa hiyo chama. Hey, wewe utaisha. Sitembeangi na kila pasa kwa maana ya sisi wote na wahubiri. Ninatembea na mtu ambaye ninaangalia na nikiona kuna ujinga imeanza, ninamwacha. Hiyo namwacha tu. Na sina apology. Sema amen.
Amen.
Relationship matters. Marafiki uko nao wanajalisha mahali utaenda. Kuna watu wametumwa kukunyonya, to drain you. Wanahakikisha kile uko nacho hautakuwa nacho tena. Leo ninaomba kwamba Mungu akufungue macho.
Oh yes.
Akupatie marafiki wenye wako juu yako.
Amen.
Akupatie marafiki ambaye watakusukuma kwenda mbali.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Apokea neema katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ninaomba unatakana unatembea na watu ambaye wanaongea na figa tofauti. Hao watu wa kuongea na shilingi 350, tunajua ukipata saa hii 350 viazi imeshuka Kapkateny. Wachana na hao watu. Ati Kapkateny saa hii 350, wachana na hao watu. Watu ambaye ni watumbo ministry, wachana na wao.
Oh yes.
Tunatakana tuongee na watu ambaye wanaongea vile watavamia mji wa Kimilili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
I receive wisdom of relationship.
Oh yes.
Not everybody should be your friend. Hata afadhali utembee peke yako kuliko utembee na wapumbavu saba, wewe unakuwa mpumbavu wa nane. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mkiwa jamii ya watu 9 na kwenyu wewe ndio uko juu, watu 8 wakuwe maskini, basi nyinyi wote ni maskini. Na mimi ninaomba kwamba tutatembea na watu wa hekima.
Oh yes.
Unajua kuna watu ambao huwa hawapendi challenge, hawapendi challenge, hawapendi kuingiliwa, hawapendi kusukumwa. Wakiona challenge wanatoroka, wanaenda kwa watu ambao wako below average. Hey, leo ninatangaza.
Oh yes.
Tafuta rafiki ambaye atakusukuma mahali.
Amen.
Aguza mwenzako, mwambie wanaongea juu yako.
Wanaongea juu yako.
Mwambie wacha kujifanya unaandika notes, wanaongea juu yako. Usijifiche kwa notes. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Lazima ukuwe na marafiki wenye watakusaidia. Afadhali wakuwe watatu. Mtembee na 3 wise men. Mtafanya mambo makubwa.
kuliko ukuwe na mganda ya watu 50, shida, problem. Inaitwa problem expanded. Yaani wanaleta shida inakuwa zaidi ya ile shida ilikuweko. Leo ninaomba favor.
Oh yes.
Wisdom of relationship.
Amen.
Wisdom of relationship.
Amen.
Wisdom of relationship. Na ndio unaona mtoto akienda kuoleka lazima uangalie anaingia jamii gani. Lazima tuangalie anaingia jamii gani. Ati bora amepata tu bwana. Hakuna kitu kama hiyo, tutamtoa kwa huyo bwana. Tunaangalia ni bwana mgani amepata. Mimi nakwambia, ukiniambia hivyo alafu niende nione mtoto wa hii church ameoleka na kitu ambaye haifanani na hii church, huyo tunamtoa tu. Utatusumbua tena, utatuletea shida ya next generation. Unajua tulikuwa na time na wewe ukiwa msichana, kama tungekuwa na time na wewe sasa hii kungekuwa tofauti, lakini hata hivyo tunaendelea. Sema amen. Guza mwenzako mwambie mambo yanabadilika hapa. Mwambie lazima tuangalie vizuri. Hatu huyu ananga maneno huyu kijana, tunataka kijana mwenye maneno. Hatu huyu ni mpole, tunataka wa kuongea ndio tujue akiongea anaongea nini. By the way, hii ibada iko ya wale. Sema wisdom.
Wisdom.
The Bible says wisdom is profitable to direct. The Bible says wisdom is a principal thing. Wisdom is a law. You cannot operate minus wisdom or outside wisdom. Receive impartation of wisdom. Receive impartation of wisdom. Receive impartation of wisdom. Pokea katika jina la Yesu. Gusa huyo mtu mwambie receive the grace of wisdom. Na Bible inasema yule ambaye hana hekima na aombe. Ikuwe prayer item. Pana ongeanga tu hivi hivi. Ukiongea unaongea vitu ina adabu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ninaomba wisdom ya maendeleo ianze kukufuata kuanzia leo.
Oh yes.
Mimi naomba wisdom ya mambo makubwa. Ongea mambo makubwa hata kama una pesa. Unajua sisi hatuna shida. Sasa unajua tuko na mahindi debe mbili. Alafu tuko na wewe, toka hapo. Ati unajua hii saa hii mwezi inakuanga ngumu sana, lakini at least tulikuwa wewe please. Tunaongea zaidi ya tumbo. Receive it in the name of Jesus. Asema ninapokea katika jina la Yesu. Wakati nilioa bibi yangu ama mke wangu, wakati tulitoka honeymoon, nikamwambia ile kitu tutakosana kwa hii nyumba ni moja kwanza. Nisiwahi kukuona umekopesha chakula. Nisiwahi ona ati tuko na kitabu ya deni ya chakula, nisiwahi ona. Si yako hapa atawaambia. Pole pole bana. Sasa na mwenye anasema hivyo hata hana pesa. I wish angekuwa na pesa. Hana pesa, lakini ile maneno anamtishia, anamwambia mimi ni Mr. Cash. Mimi ni Mr. Cash. Kila kitu kwa hii nyumba tunanunua cash. Hakuna vitu ya kukopesha. Sitaki niitwe hapo kwa barabara waniambie, mchungaji hebu kuja hivi. Hii kitabu ni kama kuna deni hapa ya please. Tulikataa hiyo. Na unajua nini? Mungu amekuwa mwaminifu kwa hayo maneno. Ajeruhusu tukope ya tumbo. Tunakopanga ya maendeleo. Deni ya maendeleo ni worthy. It is worthy. So level namba ngapi? Number 1.
Kama utakumbuka sermon yangu yote, kumbuka hii. Number 1,
wisdom of time.
Nataka uongee mtu wa Mungu. Wisdom Number 2,
of time. wisdom of relationship.
Number 3, Proverbs 17:28. Hallelujah. Inasema nini Proverbs 17:28? Inasema hivi: even a fool when he holdeth his speech, his peace, is accounted a wise, and he that shutteth his lips is esteemed as a man of understanding. Haya, weka kwa Kiswahili mtu wa Mungu. Haleluya. Aha. Haya tusome.
Hata mpumbavu akinyamaza.
Akinyamaza.
Si uongee vizuri. Haya twende.
Hata mpumbavu akinyamaza.
Ambie mwenzako hata mpumbavu akinyamaza.
Hata mpumbavu akinyamaza
huhesabiwa hekima.
mwenye Hekima.
Akifumba midomo yake
huhesabiwa ufahamu.
Wisdom of speech.
Amen.
Some battles are lost by our words. Kuna vita huwa tunapoteza kwa maana ya kuongea sana. Naongea, nataka nifanye hii, alafu nifanye, na hujaanza, nataka nifanye hii, alafu nifanye hii, nifanye hii. Wewe umetoshwa kurogwa. Wewe umequalify kurogwa. Hata unajua ndastua watu. Unaona hapa nataka kuweka bucha. Alafu niweke hivi, niweke hivi. Alafu anakuuliza na pesa uko naye? Ah, nataka nichukue next month nijipange pange, alafu nifanye. Wewe unatosha kurogwa wewe. Sio kila kitu unatakana uongee. Mpumbavu akinyamaza anahesabika ana hekima. Kuna wakati wa kuongea, lakini kuna wakati wa kusikiza watu. Unasikiza, sijui ni ya kusikiza ground, lakini ground haiwezi ongea. Sikiza watu. Unasikiza watu. Unasikiza, unasikiza, unaangalia, unaangalia, anasema huyu hakuna kitu anaongea, huyu hivi, halafu wewe una implement. Kuna vitu unatakana watu wakuone tayari ulishafanya. Wanakuuliza ulifanyaje hapa? Ah, hata usiseme mambo mengi, sema ni Mungu tu. Yani ni God. Yani hiyo ni kuficha mistari. Ha. Sasa wewe umeanza kututisha na maneno. Unatutisha vile utafanya. Unatutisha. Mimi napenda president wetu sana. Napenda president wetu sana. President Ruto nampenda tu kwa sababu yeye anatakanga atoe kenye iko kwa mdomo ya watu, kenye wanafikiria. Anasema upande ile mwingine wamekaa hata wajishikana, hata wajui ni nini wanataka kufanya. Hawana akili, hawana plan, hawana ajenda. Yaani kenye anataka kuambia kwamba simuongee kenye mko nayo ndio niwashike mapema. Naye ni wajanja waongei. Wanasema one term, one term, one term, one term. Leo ninatangaza hivi. Leo ninatangaza kuna wisdom of speech. Sio kila kitu unaongea, sio kila kitu unatakana uchangie. Ati kama ukui chairman wa kuongea hiyo maneno point yako ifike, haijafika. Hapana, kuna vitu naangalia unasema okay, okay. Kumbe hawa ndio wale watu tuko na wao. Okay, okay, okay. God give me wisdom. Kuna wakati wa kuongea. Waacha kinywa chako kijae wisdom. Sema amen. Ambia mwenzako hata kunyamaza ni wisdom.
Asiuniguzie huyo mtu, mwambie saa ingine kunyamaza ni wisdom. Haleluya. Kuna vita huwa tunashindwa kwa sababu tunaongea kabla hatujaanza vita. Ataki kwanza alafu uongee later. Galatians chapter 6 inamaliza. Galatians chapter 6 verse 7. Inasema nini? Inasema, be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that he shall also reap. Hii wisdom unaona inaitwa nini? Unaonaje? Tuite wisdom gani hii?
Wisdom of seed time.
Eh?
Wisdom of seed time. Ama planting. Sowing.
Ati?
Wisdom of sowing.
Wisdom of sowing. Wisdom of season. Tunaita the wisdom of energy. Wisdom of energy. Kile unapanda ndio unavuna. Unajua kupanda ni bidii. Kile nguvu yako umeweka ndio utapata. So your life reflects where your energy is going. Maisha yako inaonyesha mahali nguvu yako umeweka. Kama nguvu umeweka kwa kumtafuta Mungu, utavuna zaidi kwa kumtafuta Mungu. Kama nguvu umeweka kwa vitu vingine, pale ndio utapata kenye umeinvest kwa hayo. The wisdom of energy. Don't waste your energy. Hautakikani ufanye kila kitu. Unatakana upande nguvu yako mahali utavuna. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Na hii ni sawa sawa tu na kutoa pia. Ile ambayo unatoa ndio utavuna, ndio utapata. The wisdom of energy. The wisdom of energy. Usipeane nguvu yako yote kwa kila mtu. Kila matanga una attend. Kila nini una attend. Sijui ya nani una attend. Those are energy you are wasting. Iko ingine unataka niwaambie nimeshikika kidogo. Wanasema huyu hata usimpigie simu atakuja mwenyewe. Huyu lazima atafika hapa. This time hapana, energy yetu hatutaweka kila mahali. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Na mbona muongei mtu wa Mungu? Ni kama nimeguza mtu. Iko watu ni wajanja sana. Huo wanatumia watu na wenyewe ikifika mambo ya wenyewe huo hata waonekani, hata wajitolei. Hapana, angalia mahali unapanda. Kama hauvuni, kama hiyo shamba unapandanga tena tena haukuvuna tena unaenda unapanda tena unapanda. Hapana, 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 hapana. Hapana. Usipande hapo. Usipande hapo.
Yes.
Usipande hapo. Ulifanyia mtu vizuri mara ya kwanza, tena ya pili, alafu ukapatwa na shida, hakufanya nini? Wisdom is profitable to direct. Don't redo it again. Nyamaza tu. Ama nilikutarajia, ambia mambo tu ndio ilikuwa mengi. Kumbe apostle alikutoa kwa hiyo program. Siwezi nguvu yako kwa kila mtu. Wale watu ambao wako ni wa maana kwako, weka energy. Weka mahali utapanda.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi huwa naangalia, tunaambiwa tuchange tukiwa kwa ushirika. Unaangalia huyu sitachangia, lakini siongei. But kuna mtu hata kabla hajapatwa na shida, nikimwekea hii, unajua kuna grace ninatafuta kwa huyu mtu. Sema amen.
Amen.
Wisdom of energy. Kama hiyo shamba haizai, haitajiki next year kuwekewa tena mbegu na mbolea na kupalilia tena uweke hapa. Don't waste your energy. Ndio unaonanga utakufa na bitterness wewe. Vile nilijitolea, ni wewe una shida, sio watu. Wewe ndio uko na shida, unaweka energy yako mahali pabaya. Na unajua ibada kama hiyo watu wasemangi amen.
Amen.
Because wengi wana wasting time. Ya mwisho, mtu wa Mungu. Hii tungefundisha kwa School of Wisdom, but nasikia nifundishe hapa. Hallelujah. Proverbs, alafu tuingie kwa Holy Communion. Na Bwana ni mwema. Proverbs chapter 4 verse 23. Sema wisdom of energy.
Wisdom of energy.
Amen. Mimi nilisema tukienda kwa mganda, mimi ndio nitaanziwa. Kwa maana nimegundua yangu ndio inachomekaga. Tukienda kwa mganda yote naambia hapana, hapana. Mimi number 1. We ni mgeni. Kama siko number 1 sitoi. Nimetembea miganda 1 2 3 4, hata ya 5 waliibia. Sasa mimi mganda yangu nilipwe kwanza. Wacha venye unasema mimi nataka kuwa mwisho, wewe uelewi, wewe uelewi. Watu ni wajanja. Nataka wapokea kwanza na wanajipatia shughuli. Mimi kwa maana mimi najua mimi ni mwaminifu kwa kulipa. Sina ukora na hata ni janja, sitapoteza pesa yangu. Mimi ni wa kwanza. Sijui kwa nini naongea juu ya mganda leo. I don't know. I don't know. Inasema nini? Inasema
keep
thy heart with all diligence, for out of it
are the issues of life.
Kalabasiketele. Sasa inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo,
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Mwambie kama guza roho yako, sema roho yangu,
Roho yangu
hautazimia.
Hautazimia.
Sema roho yangu, hautagonjeka.
Roho yangu Hautagonjeka.
Ninaweka ulinzi, kwa roho yangu.
Naweka ulinzi Kwa roho yangu.
Usikubali kila matusi iingie kwa roho yako. Usikubali kila maneno ikukoseshe usiku kulala. Watu ya roho ndogo ndio huwa inakuanga yote inaingia inawamaliza. Everybody. Unaweza finya hivi, mwambie wewe mwenyewe finya huko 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 na kompyuta. I don't trust anybody. Mwambie wewe finya, wewe ndio uko kwa kompyuta, haina shida. Mungu atanisaidia tena, nitasonga mbele. Haleluya. Kulikuwa na mama alikuwa amecheza lottery, na sasa huyu mama ako kwa ward na ni mgonjwa na ameshinda 10 million, na wanashindwa vile watamwambia kwa sababu lazima akubaliane na hiyo pesa. Na wanaona wakiambia mama umeshinda 10 million, hiyo news inaweza mfanya nini? Inaweza fanya akufe.
So wakaenda kwa daktari, wakamwambia daktari, jaribu kutia huyu mama moyo, mwambie kama amewahi cheza nini, amewahi shinda. Huyu mama ameshinda 10 million, tunashindwa, tutaki tumpoteze. Niangalie mtu wa Mungu. So daktari akaenda akamwambia, umewahi cheza lottery? Akasema, nimewahi cheza. Mara ngapi? Mara mingi. Umeshinda ngapi? Mingi tu ndio nimekuwa nikishindwa, sijawahi pata pesa mingi. Kesho daktari akakuja akamwambia, na ukishinda 100,000 utafanyia nini? Mshosho tu akasema, hiyo sio pesa mingi, hiyo si pesa ya kusumbua mtu. Akaambiwa akakuja kesho yake, na kama ukishinda 1 million, akasema 1 million ni afadhali, nitapanga hivi na hivi na hivi. Akaambiwa na 5 million, hiyo hata nimejipanga mpaka hata 20 million mimi. Nina program ya 20 million. So akaambiwa, by the way, ulishinda juzi, naona wanataka ukubaliane, ulishinda 10 million. Akasema 10 million. Aya, daktari, nimekupatia 3 million. Daktari akazimia. Daktari alikuwa anaandaa mtu na daktari mwenyewe ajejiandaa kupokea. Daktari akazimia kusikia 3 million ni yako, na shosho akaendelea. Jiandae kwa hii dunia, panua roho yako, chunga roho yako kuliko vitu vyote unavyovichunga. Do you know you will make it in life? Unajua utafaulu wewe. Ninaongea na watu wabaya. Ninasema hivi, unajua utafaulu wewe, mtu wa Mungu. Unajua utafaulu. So lazima uandae matarajio ya kufaulu. Na lazima, kwa sababu tuko chini ya jua, jiandae kitu kibaya ikitokea, bado you will bounce back, bado utasimama, bado utaendelea, bado utasonga mbele.
Oh, yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
I receive the wisdom.
Oh yes.
Receive the wisdom of boundaries.
Amen.
Guard your heart with all diligence.
Diligence.
Chunga moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Sema amen. Hallelujah. So the first wisdom, it is the wisdom of what? The wisdom of time. Wisdom of what?
Of relationship.
Of relationship. Wisdom of speech.
Wisdom of speech, wisdom of energy, and wisdom of boundaries.
Wisdom of energy. And wisdom. Si unaweza ambia tu Bwana nisaidie kwa hii wisdom yote tano.
Oh yes, Lord.
Bwana nipatie hekima siku ya leo. Oh, unaweza omba, unaweza ambia tu Bwana nipatie hii hekima. Kuna area ambayo umepungukiwa kwa hizi, unaweza kuwa umepungukiwa yote. Unaambia Bwana nisaidie siku ya leo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Rapa seketeliba siadaba. Oh my God, give us Lord. Oh my God, in the month of May, give us wisdom, Lord. Give us wisdom, Lord. Give us wisdom, Lord. Wisdom of speech, wisdom of time, wisdom of relationship, wisdom of boundaries, wisdom of energy. Oh, ripa ripa sia laba. Mandarabo seketeleba. Asante Jehova. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu.
Asante Yesu.
Hakuna kama wewe.
Tusaidie Bwana.
Siku ya leo Bwana, unasema yule ambaye hana hekima naombe.
In the name of Jesus. Tunaomba hekima yako Bwana juu ya maisha yetu.
Ninapokea katika jina la Yesu. Unaweza weka mkono kwa kichwa yako na kwa roho yako siku ya leo nikuombee. Nataka nikuombee siku ya leo. I want to pray for you.
Oh yes, Lord. Oh yes.
Bwana, tunaomba siku ya leo.
Oh yes.
Ninaondoa Pasia ya upumbavu ndani yetu katika jina la Yesu.
Pasia. Oh yes, Lord. Oh yes.
Tunaondoa kila giza kwa roho yetu, kwa akili yetu.
Oh yes.
Sikia leo Bwana, achilia nuru yako ya hekima. Kuanzia leo Bwana, tutaelewa nyakati na majira katika jina la Yesu.
Oh yes.
Tunaomba hiyo hekima.
Amen.
Tunaomba hekima ya relationship, hekima ya speech, hekima ya energy, hekima ya boundaries.
Oh yes, Lord. In the name of Jesus. Oh yes, Lord.
Bwana, tunaomba kuanzia leo hatutakuwa watu wa kawaida.
Oh yes. Oh yes.
Tunatoka kukuwa watu wa kawaida.
Oh yes.
Tunatangaza utofauti katika jina la Yesu.
Oh yes, Lord. Amen.
Amen. Clap for Jesus somebody, hallelujah. Unaweza pigia Yesu makofi zaidi ya hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, nikwambie kitu kenye kimefanyika. Hata ndoto yako inabadilika leo. Iko ndoto hauruhusiwi kuota ukikimbishwa. Hiyo hapana. Pengine ukikimbishana lakini si kukimbishwa. Ninaomba Mungu aongee na wewe, aongee na wewe wakati umetulia kuanzia leo katika jina la Yesu. I receive the wisdom. Receive the impartation of wisdom. Receive the grace in the name of Jesus. Amen. This is a factory of wisdom. This is a home of wisdom. Receive impartation.
Amen.
Enjoy impartation of wisdom of this house. In the name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Aguza mwenzako mwambie mimi nitafanikiwa mwaka huu.
Mimi nitafanikiwa mwaka huu.
Simweke tu kofi vizuri, umwambie mimi ni wa kufanikiwa. Siweke kofi, mwambie lazima ufanikiwe. Si ati tuna, mwambie lazima ufanikiwe mwaka huu. Mwambie wisdom of time ikuwe part of your life katika jina la Yesu. Mwambie tukifika 31st December
Tukifika that first December
lazima uonyeshe kenye uko naye mwaka huu.
lazima uonyeshe chenye uko nayo mwaka huu.
Anasema nini? Anasemaje? Anasemaje?
Anasema amina.
Mwambie wacha uzembe.
Wacha uzembe.
Redeem the time, for the days are evil.
Oh!
In the name of Jesus.
Amen.
Receive the grace of wisdom.
I receive in the name of Jesus Christ.
Pokea katika jina la Yesu. Ninaongea na wewe, pokea katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Wacha kuwekelea president shida zako. Shida yako sio ya president.
Oh yes.
Shida yako ni wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Receive the wisdom.
Amen. Amen.
Wisdom ni kuona mahali watu hawaoni. Wisdom ni kuona miaka 2 na bado hujafika mahali pale. Mtu wa Mungu, tukikuja huku watu walicheka. Unaona mahali tuko hapa, watu walicheka. Guy, wapi wameenda Redeemers? Wametoka kwa lami. Yeah, walicheka. Saa hii hapa huwezi pata this place. Tuliona huko mbele, tukaona kwamba tutascore. Tutakula hiyo, tutakula ile, tutakula ile. Hata hapa. Receive it in the name of Jesus. Pokea wisdom in the name of Jesus.
Amen.
Mambo hiyo upumbavu tumeikemea, ikuachilie. Ikuachilie kuanzia leo.
Amen.
Ikuachilie kuanzia leo.
Amen.
Hii unalalanga haufikirii kitu yoyote. Leo tunaitoa katika jina la Yesu. Ati leo nimelala sana mpaka ai. Lazima ulale. Brian, kata bana, tusiongee sana. Wisdom imesema tukate.